Inna ila rabbika ayuha linsanu, hakika kwa Mola wako wewe binadamu, almarjiu walmasiru, ndiyo marejeo yako na ndiyo mwisho wako. Safari yako ndefu hii, mwisho wako unafikia kwa yule aliyekuleta hapa, mtaonana tu. Na ukirudi kwake, fayujazika ala amalika, anakwenda kukulipa kwa kila tendo ulilolifanya hapa. Kama ulipewa mazuri ukayakataa ukafanya mabaya, hayo mabaya unayoyafanya ndo ukikutana naye anaenda kukulipa. Maana mazuri hukutaka, uliona uenjoy hapa duniani, ukaona hapa ni mahala pa starehe, ustarehe, ukastarehe. Kwa hiyo fanya kwa Mola wako unarudi, na ukirudi anaenda kukulipa kila ulilolifanya hapa. Wa fil ayati tahdidun wa tahdhirun lihadha linsan, aya hii ina makemeo makubwa na ina maonyo na tahadhari. Anatahadharishwa binadamu, hasa yule mwenye akili anayejitambua. Anatahadharishwa na anaonywa min aqibati tughyani, afahamu mapema matokeo ya kuasi kwake, matokeo ya kuchupa kwake mipaka. Leo unachupa mipaka, unakwenda kufanya yasiyokuhusu, lakini ujue na matokeo ya kufanya hayo yasiyokuhusu ni nini, ufahamu mapema. Hutishwi, ndiyo uhalisia wa mambo ulivyo, yani hivyo ndio itakavyokuwa. Thumma huwa amun likulli taghin mutakabbirin. Maneno haya yanawahusu wanadamu wote, haswa wale ambao wanachupa mipaka wakatoka kwenye maisha ya utaratibu wa dini na wakafanya kibri kwa kuikataa haki, na huku wanajua. Hao ndo wanakusudiwa haswa kuonywa, lakini wanakusudiwa binadamu wote, kama neno lililotumika innal insana la yatgha. Uwezekano wa mtu kufanya yasiyotakiwa upo kwa kila mtu, lakini wengine Allah huwapa akili ya kuona na moyo wa kushtuka, kuogopa, wakajizuia, kama zile aya za Suratu Naziati zilivyosema, fa amma man khafa maqama rabbihi, mtu aliyeogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake. Yupo hapa, lakini hiyo siku anaiogopa, anatahadhari nayo. Wanaha nafsa anil hawa. Kwa hiyo hapa duniani akawa anaikataza, anaidhibiti nafsi yake isiende kwenye matamanio. Kila nafsi ya mtu ina enjoy matamanio, lakini mwingine anaogopa, anaidhibiti. Kile kitendo cha kuidhibiti nafsi yake, akaambia nafsi yangu koma, hilo jambo usilishabikie, ni ibada muhimu kwa binadamu. Shari inakuja mbele ya macho yako, ina mvuto, unaipenda, lakini ukikumbuka unasema hapa naogopa, sifanyi, sikubali, sitaki. Ukawaacha wenye kufanya wakafanya, we utakuwa umefanya amali njema na Allah atakulipa wema. Lakini mwenye kibri, haki iko mbele yake, anaiona, akaifumbia macho kama hajaona kitu, huyu ndo atakayekutana na matokeo mabaya. Kwa hiyo wanadamu wote wanaonywa au tunaonywa, lakini haswa maonyo haya yatakuwa ni machungu kwa wale wenye kibri. Wanafanya makosa na huku wanajua kuwa hili ni kosa, lakini anajipa moyo kusema itakuwaje, wamefanya wangapi, mbona haijawa neno? Kama walivyosema Mayahudi, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, yani wamesema maneno maovu na wao wanajua haya ni maovu, halafu wakajisikia wako salama, wakawa wanaambizana laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, mbona Allah hajatuadhibu kwa haya maneno tulosema? Kumbe mlitaka muadhibiwe leo leo. Yani unataka madam nimemuudhi Allah anionyeshe kama kaudhika. Hafanyi hivyo. We fanya tu enjoyment zako, starehe kwa raha zako, lakini iko siku kasema utarudi, inna ila rabbika ruja. Huko ndo unaenda kukuta matokeo ya jeuri yako na kuchupa mipaka kwako.